KASACO TV, we make it happen.
Umebarikiwa pa kutosha. Mbele yako hapa ni Ishara Update, pia na mimi nimebarikiwa pa kutosha. Bana, leo miguu yetu imefika kwake Shany Bebe Star, mke wa Nyagoman Beberu. Ni katika namna ya kutaka kujua nini kinaendelea, nini ni nini, tarehe 14 ya mwezi huu wa pili atafanya nini, lakini pia kuweza kujua maisha yake ya ndani, lakini pia nini tutafaidika kutoka kwake. Hii ni KASACO TV, tumebarikiwa pa kutosha, lakini pia tunakukumbusha tu kwamba mwambie rafiki yako, amwambie rafiki yake, awaambie rafiki zake wafike hapa KASACO na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zote za kila leo. Shany Bebe Star nitakuwa naye hapa, naendelea kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho update. Nyuma ya kamera amekaa Robert Bandawe. Kuna shabiki yote wa Nyagoman ambaye alishawahi kufanya tukio ambalo lilikukera wewe kama mke?
Yeah.
Kwa tukio gani?
Shawahi kutokea, nakumbuka kipindi hicho tulikuwa kwenye uzazi, sijui uzazi wa Kedi Mnyama. Huko ndo kulitokea vitu kama hivyo. Yaani shabiki ya Nyagoman alikuwa anampinga Nyagoman. Alafu mimi nikikumbuka kila shabiki wa Nyagoman anakuwa anampinga mbele yake, lakini Nyagoman akiondoka ndo mashabiki sugu. Maana siku hiyo mpaka ngumi zilirushwa. Mimi sikufurahiaga kabisa.
Na kuna kazi anayofanya mume wako, huwa unahofia nini hasa akikwaga kwamba mke wangu natoka naenda kufanya kazi? Labda ni kazi ambayo ni ya kwenda nje, ni kazi ambayo itamfanya uwe awe busy kidogo. Nini hasa huwa unakihofia wewe kama mke wake?
Kama ni kazi za nje waga nahofia tu kupatwa na ajali, magonjwa madogo madogo, micho waga nakihofia. Kwa hapa nyumbani waga sihofii chochote, maana najua anaenda kazini, akimaliza atarudi.
Na mume wako ni msanii, na tunaelewa msanii siku zote ni mtu ambaye sometimes huwa anajiachia sana. Anaweza kavaa boxer kwenye ngoma, akapiga debe sana, akashoot kifua wazi. Hivyo vitu huwa vikuathiri?
Mimi waga vinaniathiri sana, maana kwenye sanaa haitakiwi ufanye kila kitu, inabidi kwanza aangalie mazingira hapa kwetu ikoje. Alafu mimi ni mtoto wa mtu, hajaniokota tu ama wengine wake zake nao wana wazazi. So akifanya kitu kama kile wazazi wetu wakiona sio kitu kizuri. Kwa mimi kitu kama hicho, yeye kuvaa mambo ya boxer sijui nini sipendagi. Yaani akivaa tu kinyamwezi mbona anakuwaga tu poa. Sasa hapo tu ndo anikeraga. Yeah.
Ushawahi kujaribu kumweka sawa, labda hicho kitu kinakuumiza, lakini pia unamweka wazi kwamba tuna familia, mamkwe anakuona, kaka zangu anakuona. Ushawahi kujaribu kumwambia hivyo, akajibuje?
Nishe kumweka chini na alichonijibugi yeye kwamba kuna kitu anaweza akakifanya yeye akaona ni kizuri, alafu baadaye akaja ukiona ni kibaya. Kwa hiyo mtu anajifunza kupitia kosa alilolifanya. Kwa hiyo kila alichokifanya yeye wengine wamekiona ni kibaya. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akakirudilia tena. Yeah.
Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ni vigumu sana kwa mume wako, kwa sababu tunajua kwamba katika mahusiano kuna kitu ambacho ni kigumu mtu kukiacha. Hiyo kuacha kushoot akiwa nusu uchi ndio vitu vigumu ambavyo unapambana navyo, au kuna vingine ambavyo yani yeye anakujaga kulala nyuma tu, hicho kitu kinanikeraga, yani nishakamwambiaga lakini wapi.
Kwanza mimi siwezi nikagombana naye kwa sababu ya yeye kuchelewa nyumbani. Maana ni mambo ya kawaida na yule ni mwanaume, siwezi nikampangia saa ya yeye kuja nyumbani. Alafu kwenye makazi yao hayo au mambo yake wanapitia changamoto nyingi sana. Kwa mimi siwezi nikajua chanzo ni nini cha yeye kukawia nyumbani. Kwa kabla ya mimi kuanza fujo inabidi kwanza nimuulize, na kila atakachoniambia ndio kina ukweli ndani yake. So nianze kuchukua maamuzi mabaya mabaya, sijui nini yo.
Kasirike kama mke.
No.
Na ikitokea umenuna huwa anakubembelezaje, anakuletea vimapipi nini hasa?
Oh, Mungu wangu, kwanza mimi sio mpenzi wa kununa nuna, na hata nikinuna, yani akisema tu kitu kidogo cha kunichekesha hapo hapo nacheka na anamsamea. Yeah.
Yes. Mwezi wa kwanza mume wako aliingiza kitu ambacho kinaitwa Mnyama Sanya. Unajua mimi ndo nilitoa jina la Mnyama Sanya na hajanipa zawadi yangu. Nilisema kwamba hichi chuma kitaitwa Mnyama Sanya, pikipiki ambayo alitoa pesa zaidi ya milioni 3 hivi kama sijizingatia. Ilikuwa ni pesa ambayo ni nyingi sana ukizingatia alitoa mwezi wa kwanza ambao watu wengi wanalia kwamba mwezi ni mgumu. Baada ya Nyagoman kutoa hiyo pesa na kununua pikipiki ambayo tulibatiza jina la Mnyama Sanya, haikuweza kuathiri maisha yako? Labda ulikuwa ukiemea 10,000 kwa siku, ikabidi uanze kuemea 2,000 kwa sababu pesa nyingi imeshaenda huku kwenye kununua pikipiki, lakini pia kukuletea vimazawadi zawadi, nguo, kiatu vikapungua kwa sababu tayari aishanunua kitu cha gharama. Yani maisha yakawa yameathirika kwa namna moja baada ya kununua pikipiki. Ilitokea hiyo?
Hapana. Kwanza baada ya yeye kumleta mnyama Sanya, kila kitu kilikuwa na urahisi yani. Yaani mtu anaweza kaenda sehemu mnyama akatupeleka, yeye anaweza akachelewa sehemu mnyama akamuwaisha akawahi kufika nyumbani. Kwa hiyo kimeturahisisha sana na tunazidi kukiombea, yani kisiharibike, labda kisimletee matatizo yoyote ile. Yeah.
Lakini vipi uliwahi kumkanya, umenunua pikipiki lakini sitaki kuvuta vishada? Ushawahi kumwambia hicho kitu?
Yeah, alafu mimi sipendagi pia hata akiwa ananibeba anapendaga sana kutumia kishada, mimi sipendagi. Yaani mtu unaweza kawa na familia yako unapeleka tu mwendo wa taratibu. Ama unaweza kawa mwenyewe unapeleka tu mwendo wa taratibu, sio ujiue na waya nini? Yeah, sipendagi. Yeah.
Ushafikiria mara moja kupanda ukaijua labda uendeshe peke yako kwenda sokoni nini, ushafikiria hicho kitu?
Mimi sijawahi kufikiria hicho kitu. Alafu ile ni pikipiki ya mume wangu haistahili kila mwanamke wake aizoee, ama kila mtu ndo ajifunze kupitia pikipiki. So poa, yani kila mtu akitaka atajifunza kupitia pikipiki nyingine alafu yeah.
Ishawahi kutokea unahitaji akupeleke sehemu na mnyama Sanya, alafu muda huo akawa na mwanamke mwingine sehemu nyingine, ukampigia simu akakwambia nabii mdogo wako huwa nabii mkubwa wako sehemu yote ile, ulijisikia vipi labda ishawahi kutokea hiyo?
Ishawahi kunitokea sana, lakini mimi huwaga sijisikii vibaya kwa sababu mnyama yupo kwa sababu ya sisi wote. Atampeleka mwenzangu, anamfikisha anapotaka na mimi nakuja kunichukua. Yeah.
Na kwa kumaliza kabisa, the big swali ni mume wako ametangaza kwamba ameweka milango wazi, jimbo liko wazi kwa yeyote yule anayehitaji kutoka naye kwenye siku ya 14 ya mwezi wa pili aje, yuko tayari, anapokea mademu waje, yule atakayemfurahisha anakwenda naye. Tukizingatia muda huo Nyagoman ana wake, sio mke, ana wake, lakini ameamua kuwatupa nyie na kutafuta pisi nyingine ya kuchomoka nayo siku hiyo. Hii kauli wewe unaipokea vipi?
Sidhani kama kuna pisi zaidi ya sisi. Maana sisi ni special. Labda hao wanaweza kutoka naye siku hiyo tu, lakini sisi ni wa siku zote. Alafu siku hiyo mimi sidhani kama Nyagoman atatoka na mwanamke yote. Yaani wanawake wake wote, familia yake yote ya mbuzi itatoka naye. Yeah.
Hizo ndo za ndani kabisa.
Yaani hicho ndo nachokijua mimi. Yaani sidhani kama kuna special zaidi yetu. Yeah, na sidhani kama kuna pisi kama sisi.
Kweli.
Kwa Nyagoman sisi ndo pisi zake.
Kuna kwanza.
Yaani sidhani hata atafute wapi, aende wapi, si ni tuko hapa tu.
Okay. Na huenda kwa surprise kweli akamaanisha siku hiyo akatoka na mwanamke mwingine afu nyie hamjatoka naye. Wewe utajisikia vipi?
Mimi siwezi nikajisikia vibaya maana mimi najua kinachoendelea. Najua siku hiyo atatoka na pisi yote zaidi yetu. Yeah.
Na kwa kumaliza kabisa, nisikuchoshe, nimekuta zako nyumbani umetulia. Wewe na Nyagoman ndani ya miaka 5 ijayo mna mipango gani?
Yote ni majaliwa na ni bora uzima. Mipango ni mingi na Mungu atujalie tufanikishe kila tunachokipanga. Yeah.
Napenda sana neno moja kwa ajili ya mume wako tu special, mume wako siku akija kufuatilia interview asikie kwamba oh, mke wangu ameniwish kitu fulani.
Mimi sina neno la kumwambia zaidi ya kumpenda sana na azidi kupambana, maana najua mume wangu ni mpambanaji. Yaani asichoke tu kupambana. Yeah.
Shukrani sana. Bana, mimi ni Update, nilikuwa na Shany Bebe Star. Tumepiga mastori, tumefurahi, tumependeza. Kuachana kwamba tu ni Bebe Star, mke wa Nyagoman, lakini pia ni mwanamke ambaye ana ukarimu sana. Nimefurahiwa sana na namna anavyoishi, ametukaribisha vizuri, tumekaa vizuri, tumepiga story kama unavyoelewa. Lakini pia nakukumbusha tu kwamba hii ni KASACO TV, usikose kutufuatilia kwenye platform zetu zote ambazo zipo kwenye mitandao yote ya kijamii. Mimi ni Update, nyuma ya kamera amekaa Mwamba Bandawe, na hii ni KASACO TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kuambia ndugu zako wawaambie ndugu zao wasogelee KASACO, ni likuzi ya kila mmoja wetu. Bumba.
KASACO TV, we make it happen.